Kabisa kabisa.
Yaani baba kanisisitizia kuwa wameshaachana. Basi mimi nikamdadisi. Si unanijua mke wako nilivyo.
Nafahamu, nakufahamu vizuri, nakufahamu vizuri.
Nikamuuliza baba, sawa mmeshaachana, kuna kitu chochote kikubwa ambacho umeshamfanyia huyo binti? Akaniambia kitu gani kikubwa ambacho mimi naweza nikamfanyia? Nikamwambia baba, si unajua sisi mabinti wadogo wadogo tunapokuwa na mahusiano na watu wazima lazima kuna vitu ambavyo tunakuwa tunavihitaji kutoka kwenu.
Kunakuwa na malengo fulani hivi.
Akaniambia sasa, mbona mwanangu unazunguka wewe, niambie kitu gani ambacho una wasiwasi nacho?
Ndio.
Nikamwambia baba, kuna kitu chochote kikubwa ambacho umeshampatia huyo msichana? Akaniambia hamna kitu kikubwa alichompatia zaidi kashamba kako polini ndiko ako alikompa.
Sasa hilo shamba ni kwa msitu. Huo ndo kwa msitu.
Basi sasa ndo akaniambia kwamba ni yako alikompa.
Mzee wako ana akili. Kampa msitu, ina maana hapo ametupa mti na jongo wake. Yaani hataki tena ushirikiano naye. Na inawezekana kwamba hilo shamba mpaka unalifikia sio chini ya kilomita 20 30.
Basi jambo la pili. Mungu, yaani natamani hata lifanyike haraka.
Jamani, unanikumbusha ndugu zangu, watani zangu Wasukuma wanasema Mungu nene.
Mama nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Atakuwa ameenda wapi?
Nahisi atakuwa ameenda kufuatilia michango ya harusi ya mwanaye. Bila shaka unafahamu vizuri kwamba mwanaye anajiandaa na ndoa.
Ndio nafahamu, na isitoshe mimi mwenyewe ni mmoja kati ya hao watu wanaochanga.
Okay.
Lakini japokuwa sihitaji hii ndoa ifanyike.
Sawa. Kwa nini unahitaji hii ndoa isifanyike?
Sihitaji hii ndoa ifanyike kwa sababu nampenda sana Jamali.
Kwanza naomba uniwie radhi kwa maswali yangu kama nitakukwaza. Na kuhusiana na huyu mama, unafahamiana naye sana?
Kwani wewe hapa unafanya nini?
Niko hapa kwa ajili ya kusapoti jambo lake la harusi. Yeah.
Basi vizuri.
Hilo jambo la pili sasa. Mimi nilikuwa nawaza kwenda kumwambia baba, baba, naomba unikutanishe na kakaangu angalau na mimi nimfahamu.
Ndio.
Kumbe baba na yeye huko amekaa anawaza sijui mwanae atamuona lini, hajui yuko wapi. Sasa nilivyozungumza naye akawa ameniambiaje? Kwanza nikamuuliza, sasa wewe baba unawaza sasa hivi mtoto wako yuko wapi na haujui alipo? Na unasema kwamba sijui unataka kumtafuta, unamtafutia wapi? Labda kuna tetesi zozote zile ulizozisikia kwamba yupo sehemu fulani. Akaniambia mwanangu hapana. Ila sasa ameenda kule kwa mamake na Michael. Amepatafuta, akamtafuta mpaka akampata. Alivyompata akaenda kazungumza naye. Muda huo yeye baba anamhitaji mwanae. Lakini sasa yule mama alichokijibu, akasema Michael tayari sasa ana maisha yake. Anajitegemea na hayuko na mama yake. Kwa hiyo kwanza kilichonishangaza na kilichonifurahisha zaidi,
Zaidi, niambie.
Yule mama alibadilisha jina la mtoto kwa sababu si waliachana na baba, bado mtoto ni mdogo.
Ndio.
Alivyoachana naye kufika kule, akabadilisha jina la Michael akamuita Jamari.
Unasemaje?
Kwa kakangu pia anaitwa Jamari.
Nadhani mimi shida yangu ilikuwa hiyo.
Mimi ninaweza nikakusaidia kukutanisha moja kwa moja na Jamari kama utojali, lakini sio kuzungumza na mama ili kuwakilisha hisia zako kama ambavyo unavyozania. Jamali huyu ambaye mimi ninamfahamu sio rahisi kama watu ambavyo wanavyozania. Aoje tu kushawishiwa na mtu mwingine kuhusiana na hisia za mtu ambaye yeye hamjui. Sasa huoni itakuwa rahisi sana kama wewe ukikutana naye moja kwa moja na ukaweza kuwakilisha hisia zako kwake?
Mimi nahisi hapo kuna vitu viwili hauvifahamu. Labda nikwambie kitu. Jamali huyu tunayemzungumzia hapa ni Jamali mpenzi wangu mimi, na sio yule Jamali ulionituma nikajitongozeshe kwake.
Kwa hiyo kaka yako Ambaye tunatarajia tumuone anaitwa Jamali. Kuna maajabu ya taarifa, yani kwanza furaha ya mzee, na leo umemkuta akiwa hana chuki, sio? Lakini umepata vitu vingi vipya. Aisee, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuhusu huyu Jamali kaka yako ambaye amepotea kwa muda mrefu, na mimi nina hamu sana kumuona shemeji yangu. Kwa sababu kwanza ni wajina, yani Jamali na mimi Jamali, na nikifanikiwa kuwa naye karibu nitamwambia tujiite Double J. Hey! Lakini pia nitajipendekeza sana kwake ili niwe naye karibu sana, kwa sababu naamini yeye ndo mtu wa kusuluhisha mgogoro wangu wa mimi na baba yako ambao yeye anausemea kila siku wa kutokuja nyumbani kwenu kwa ajili ya kuhitimisha mahusiano yetu. Najua yeye atakuwa msaada kwa sababu yeye akiamua si kaka bwana hata kuozesha anaozesha yeye. Kwa hiyo hata mimi natamani sana ajitokeze huyo Jamali, na nitajitahidi tuishi naye kwetu sisi. Ili tukiwa tumejisahau unakuja unaita Jamali. Afu naam, anambia sio mume wangu, namuita kakaangu. Na hata kama tunafuatana hivi ta ta ta, afu unakuwa nyuma yetu, wewe Jamali, tunageuka Dave. Afu unasema namkusudia Jamali kaka yangu.
Hilo naomba ulifahamu.
Okay, sawa. Lakini kwani huyo Jamali wako wewe yukoje?
Nitakuelezea kwa ufupi. Jamali huyu mwanaume wangu ni mwanaume ambaye tuseme sijawahi kukutana naye maisha yangu yote. Ni mwanaume ambaye amenionyesha mapenzi, yani sijawahi kukutana nayo popote pale. Nahisi niko sehemu salama. Na ninamuomba sana Mwenyezi Mungu yeye ndo aje kuwa mwanaume wa maisha yangu, kwa sababu nampenda sana, na ndio maana sihitaji ndoa ifanyike, kwa sababu nampenda sana Jamali. Na ninahisi hiki ndio kimenileta hapa. Nilitaka nizungumze na mama yake.
Basi sawa. Nikushukuru. Ninaamini tutakutana kwa mara nyingine tena.
Haina shida. Karibu.
Na mama kama kifika nimwambieje?
Usijali. Nitajua mimi jinsi gani nitafanya.
Asante.
Sema.
Yaani hapa natamani.
Mimi nimefurahi zaidi. Nimefurahi kwa sababu kwanza mzee ameachana na yule binti. Maana yake ni kwamba sasa hivi wewe hauna pressure tena. Tutaishi kwa amani.
Kwanza nilikuwa na mawazo sana.
Ni kweli. Lazima uwe na mawazo kwa sababu hii dunia hii mabinti wadogo wafukunyuku sana, wanahitaji sana mali za watu ambazo washazitafuta enzi hizo. Mtu atakuja kujiokotea tu. Ni bora alivyoachana naye mazima kabisa, na ikiwezekana tutaenda kumfanyia dua mzee asifikirie tena watoto wadogo. Tunampiga password. Mke wangu, kutokana na furaha tulionayo, naenda nyumbani kaandae chakula kizuri sana. Yaani nile chakula na chakula cha kuliwa. Na nikishafika najua utanipakulia. Tayari wimbo. Kanitengenezee biti. Kanitengenezee biti. My dear, nakupenda.
Nakupenda.
Unaogopa watu? Ungenipa lips tu hapa.
Ni barabarani.
Barabarani, hao watu si washadata, watu washadata. Toa vichwa. Hapa waoni. Watu washapagawa. Yaani unaweza kuona mtu anakuangalia sasa hivi kumbe ana mawazo yake mengi kichwani. Mwingine ajala. Mwingine anadaiwa kodi ya nyumba. Wewe sio kama mtu unapishana naye tu ukafikiria kwamba anakuangalia wewe. Hamna, ana mawazo yake. Yaani unaweza kumfanya hivyo kumchokoa jichoni na asielewe. Maisha magumu.
Aya, huko nakwenda waikurudi.
Narudi, lakini sasa leo tusahau mambo ya Pamela Pamela, tusahau Mr. Kizo kesi. Nakuomba sana. Sawa. Nakupenda mpenzi wangu.
Sasa Pamela akaingiaje hapa?
Mtu aone tu kwa moyo watu, tu kwa moyo wako. Ningekuwa yaani bila wewe kujitukia ningekuomba hapa hapa unipe. Tunawafundisha watu mapenzi. Nishike nyonyo ya kushoto. Nishike juu sinyonyo.
Kwa nini unapenda sana kukaa hapa?
Ndio, ni kweli huwa nakaa hapa. Ila huwa kuna jamaa nakutana naye hapa.
Nani mtu huyo?
Anaitwa Bravo.
Bravo?
Ndio, wala unamfahamu?
Ya, namfahamu, si ndio yule mkaka ambaye mdogo wake amepotea?
Ndio, naona alifahamu hili.
Sidhani kama kuna mtu asiyelijua hili.
Yaani, kama kawaida.
Kama Fresh.
Mambo kwema.
Poa. Shwari.
Ah, naona mpo.
Tuko hapa lakini umeniweka sana rafiki yangu.
Unajua tunakutana na mambo mengi sana unapokuwa tunatoka huko njiani. Pakuja kufika hapa lakini sio issue sana. Vipi kuhusiana na swala langu?
Mpango wako umeshindikana.
Sasa limeshindikana vipi?
Si mdogo kapotea?
Hivi jako unakuwa na akili timamu kweli wewe?
Kwa mimi tena ni mjinga, si ndio?
Ndio, wewe unakuwa ni mjinga. Tena sio mjinga tu wa kawaida, ni mjinga kweli. Mara ngapi nimekupatia kazi zangu wewe uzitekeleze mpaka mwisho? Eh? Mara kwanza nimekupatia kazi hujaifanya. Leo hii nimekupatia kazi pia unaniambia imeshindikana. Hivi tu imeshindikana.
Sasa nitamtafuta vipi Jamali na kati sosi ya Jamali kumpata Jamali ni mdogo wako wewe. Na mdogo wako haonekani.
Sawa. Nilikupatia kazi yangu mimi kumtafuta mdogo wangu au nikuambia umtafute Jamali?
Mara ya mwisho kuzungumza na wewe ni baada ya kukuona ukiwa na yule binti ambaye ulinitambulisha kuwa anaitwa Amy, sio?
Ndio.
Vizuri. Ule muda sikupata nafasi ya kukuuliza maswali mengi kwa sababu nilikuwa najua mna harakati zenu. Vipi kuhusu maisha yako kwa ujumla baada ya kupotea kwa muda mrefu, hatukuonana? Huko ulipotoka maisha yakoje kwa sasa?
Maisha yangu kwa sasa yanaenda vizuri, sio kama kipindi kile nilikuwa kidogo kama vile hadi mpaka nachanganyikiwa.
Unajua Kipwimpo na kukubali sana, na moja ya watu ambao huwa natamani sana tuwe karibu kutokana na kipaji ulichonacho cha sanaa ya uchezaji. Vipi kuhusu kuigiza, unatamani kuwa mwigizaji?
Ndio.
Kweli?
Ndio, mimi mbona naipenda hiyo kazi.
Sasa kwa nini usijiunge kwenye kundi la jamaa mmoja anaitwa Kelvin Wamagero? Ana rasta hivi dread chafu. Na kuna director mpya anakuja sasa hivi kwa kasi anaitwa Dickson Deresu ama Luda. Amefanya project nyingi sana nzuri nzuri tu kwa ukanda huu, zinafanya vizuri hizo project zake. Na wao wamejoin, yani wako karibu sana, wanafanya kazi kwa umoja. Kwa nini usingejihusisha nao? Kwa sababu hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nikishamaliza shughuli zangu ambazo zinanifanya niwe busy, nataka nikajihusishe nao ili niweze kuibua kipaji nilicho nacho, ili niweze kufanya sanaa yangu.
Hey, Jamali, hivi unasema kweli?
Niko serious.
Yaani Jamali umenifurahisha.
Eti eh?
Kwenye kuigiza mimi napenda.
Mimi kazi kubwa niliyokupatia ni kuhakikisha unamfuata Jamali kila sehemu ambapo anakwenda. Sio kumtafuta Pamela mdogo wangu mimi. Kila kazi ninayokupatia mimi nakupatia kwa sababu. Lakini pia unakumbuka hizi kazi huzifanye bure. Si ndio? Sawa. Pesa yangu utairudisha?
Pesa mimi sina.
Unaongea kabisa umelizika kwamba pesa hakuna. Wakati huo unajua wazi kwamba kazi yangu mimi hujaifanya. Samahani.
Wala usijali, kuwa na amani.
Naomba unisikilize. Kazi mimi niliyokupatia wewe ni kumtafuta Jamali na sio mdogo wangu. Sasa basi, naomba uchague hapa mmoja kati ya haya mawili. Kuifanya kazi yangu mpaka mwisho ama kurudisha pesa zangu.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e.
Za watu duara oh, duara oh, duara he he he.